Naendelea na Wizara ya Kilimo. Changamoto kwa mawaziri kivuli jamani, mwe mna Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Yahaya Omary Massare, mbunge wa Manyoni Mashariki, tafadhali. Magharibi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni Magharibi, swali lao namba 8 naomba lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo Dr. Mary Machuche Mwanjelwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru sana Mungu. Vile vile ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini na kunipa dhamana hii. Ninakushukuru sana wewe binafsi kwa kunilea vema na waheshimiwa wabunge wenzangu wote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omary Massare, mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango wa Kilimo Kwanza umekuwa na mafanikio katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara nchini, ambapo uzalishaji wa jumla ya mazao ya biashara katika msimu 2016-17 umeongezeka kufikia tani 881,583 ikilinganishwa na tani 796,562 mwaka 2015-16. Aidha, uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka hadi kufikia tani 16,172,841 kwa msimu 2015-16. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya chakula kwa mkoa wa Singida umeongezeka kutoka tani 453,297 mwaka 2013-14 hadi tani 481,452 kwa mwaka 2015-16. Aidha, uzalishaji wa mazao ya biashara umeongezeka kutoka tani 184,066 mwaka 2012-13 hadi tani 293,873 kwa mwaka 2015-16. Uzalishaji wa mazao ya chakula katika wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa Spika, umeongezeka hadi kufikia tani 42,554 kwa mwaka 15-16, ambapo uzalishaji wa mpunga umeongezeka kutoka tani 1342 mwaka 2011-12 hadi kufikia tani 6212 mwaka 2015-16. Alizeti uzalishaji umeongezeka kutoka tani 4464 mwaka 2010-11 hadi tani 21,871 mwaka 2016-17, na ufuta umeongezeka kutoka tani 2285 mwaka 2010-11 hadi kufikia tani 8874 kwa mwaka 2015-16. Mheshimiwa Spika, katika bei jumla ya matrekta 18,774 yanayofanya kazi nchini, ambapo kati ya matrekta hayo matrekta makubwa ni 11,500 na matrekta madogo ya mkono ni 7,274. Aidha, wilaya ya Manyoni ina matrekta makubwa 32, matrekta madogo ya mkono 39 na wanyamakazi 14,784, ambapo kilimo cha kutumia maksai ni maarufu katika wilaya ya Manyoni. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za serikali kuu katika kuhakikisha wakulima wanapata zana bora za kilimo, halmashauri ya wilaya pia zimeelekezwa kuhamasisha wakulima kujiunga au kuanzisha vyama vya akiba na mikopo SACCOS ambavyo vitakopesha wanachama wake au kuwadhamini kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha kwa ajili ya kununua matrekta na zana zake.
Mheshimiwa Massare, swali la nyongeza tafadhali. Swali la msingi.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii nami niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake haya mazuri, majibu yenye kutia moyo, majibu ambayo yanaonyesha dhamira kweli ya serikali katika kuondokana na dhana hii ya upungufu mkubwa wa chakula hasa katika mikoa kame, mikoa ya katikati. Mheshimiwa Spika, majibu yake haya yameonyesha kwamba wanakopesha vyama vya akiba ya mikopo kama SACCOS. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anasemaje juu ya wananchi Wa jimbo langu ambao wengi wao hawajajiunga na SACCOS wataweza kupatiwa mikopo hii ya matrekta? Swali la pili, kwa kuwa serikali imeanza kuonyesha nia na wanawekeza katika kuunganisha matrekta hapa nchini ikiwemo pale Tamko Kibaha, je, katika kuwahi msimu huu wa kilimo anaweza akatutengea matrekta hata matano tu ambayo tuko tayari kuyalipia kwa awamu ya kwanza katika jimbo la Manyoni Magharibi, wilaya halmashauri ya Itigi?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa, Naibu Waziri Kilimo, kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Naomba nijibu maswali yake madogo mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba katika masuala yangu ya msingi, nikianzia na lile swali lake la B, nimejibu kwamba wananchi wanaweza wakajiunga katika vikundi ili waweze kukopeshwa kupitia katika mfuko wa SACCOS. Lakini vile vile nikija katika swali lake la A, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ameuliza kwamba je, kama wananchi wanaweza wakakopeshwa mmoja mmoja. Na mimi naomba nimwambie kabisa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi kwamba Wizara ya Kilimo imefanya utaratibu kupitia mfuko wake wa taifa wa pembejeo na kilimo kwamba tunaruhusu kila mmoja mmoja, mkulima yoyote kuweza kukopa jinsi anavyotaka. Kubwa la msingi aweze kwenda kwenye halmashauri zetu kule, atakutana na maafisa wa kilimo na mkurugenzi, atajaza fomu, atapeleka katika mfuko wetu wa pembejeo akiwa na proforma invoice yake, na sisi kupitia mfuko wetu wa pembejeo tuko tayari hata kutoa mifuko kwa wakulima na mikopo kwa wakulima wadogo wadogo. Asante.